Beba uchumi yako, hiyo ndoto yako imebeba heshima yako, hiyo ndoto yako imebeba huduma yako, hiyo ndoto yako imebeba malengo yako, hiyo ndoto yako imebeba majira yako, hiyo ndoto yako imebeba kesho ya Mungu.
Hebu inua mkono juu twende.
Maono yangu haizuiliki na ndoto yangu lazima itimie. Maono yangu haizuiliki na ndoto yangu lazima itimie.
Hebu inua mkono juu. Lejesia kainaji.
Maono yangu haizuiliki na ndoto yangu lazima itimie. Kwa nini sisi walokole watu wanatudharau na tumekuwa mikia badala ya vichwa? Ona sasa tunawakopa badala tuwakopeshe. Inaonyesha wapendwa, tumekosa maarifa. Hebu soma Mithali 20:13. Neno la Mungu linasema, wapendwa, sikilizeni, ukipenda usingizi utakuwa masikini. Unanyorosha miguu eti Bwana atatenda, lakini neno la Mungu linazungumza tena, wanangu wangamia kwa kukosa maarifa. Unakesha kanisani asubuhi mpaka jioni.
Inua mkono hivi.
Sisemi maombi ni mbaya, ni njia ya uzima, lakini mtu ya Mungu, fanya kazi kwa bidii ili maono yako yaweze kutimia.
Hebu lejesia kainaji. Inua mikono hivi kabisa. Fanya kazi kwa
Huku naomba Mungu, huku nafanya kazi ili kesho yako iweze kukamilika. Maono yangu haizuiliki na ndoto yangu lazima itimie. Maono yangu haizuiliki na ndoto yangu lazima itimie.
Maono yangu.
Maono yangu haizuiliki na ndoto yangu lazima itimie.
Inua mkono hivi. Kama ni mshabiki wangu, inua mkono hivi. Kama ni mshabiki wangu, inua mkono kabisa hivi. Tikisa hivi.
Hey! Neno la Mungu wapendwa ni amina na kweli, na Mungu ikishasema hawezi badilika.
Wewe.
Hebu soma Mithali 23 mstari wa 7, Mungu anazungumza, aonavyo mtu moyoni ndivyo akuavyo. Hivi wewe mpendwa, hivi unaona nini?